Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo siku ya Jumatatu, juma la tatu, kipindi cha Kwaresma, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 15 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 4 aya 24 mpaka ya 30. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu alifika Nazareti, akawaambia makutano hekaluni, amini nawaambia ya kuwa hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka, wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Taifa la Mungu, itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Ikiwa bado tunaendelea na kipindi chetu cha Kwaresma ambacho ni kipindi cha safari ya siku 40, yaani safari ya toba, utakaso na maandalizi ya kiroho, ili tunapofikia katika fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wake, tuweze kufufuka na Kristo kweli, yaani kuwa viumbe wapya. Hivyo basi, taifa la Mungu, leo Mama Kanisa kupitia maandiko matakatifu, hususan somo la Injili tulilolisikia hivi punde kutoka Injili ya mwinjili Luka sura ile ya 4 aya 24 mpaka 30, linatueleza hasa juu ya changamoto na vikwazo alivyokutana navyo Yesu akiwa anaanza utume wake wa kutangaza ufalme wa Mungu, hasa pale nyumbani kwake alipozaliwa Nazareti. Hapa tunapata mitazamo miwili inayokinzana: mtazamo wa Yesu ambao ndio wa kimungu wenyewe na mtazamo wa wana wa Nazareti ambao walikuwa ni Waisraeli, watu wa taifa teule la Mungu. Mtazamo wa Yesu ulikuwa ni mtazamo chanya kabisa na mtazamo uliojaa matumaini na furaha. Yesu akiwa ametoka jangwani, amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, alikuwa tayari kuanza utume wake wa kutangaza ufalme wa Mungu kwa watu wote bila ubaguzi wowote. Akiwa katika hali hiyo, mwinjili Luka anatueleza kuwa sehemu za mwanzo kabisa ambazo Yesu alisukumwa kwenda kuanza utume wake rasmi ni nyumbani alikokulia na kulelewa, ambako watu wote wanamfahamu vizuri. Hivyo matumaini yake makubwa yalikuwa watu hawa ambao wanamfahamu na yeye anawafahamu vizuri watakuwa wa kwanza kupokea ujumbe wa habari njema za ufalme wa Mungu, yaani kufunguliwa kwa wafungwa, vipofu kupata kuona tena, kuachiwa huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Lakini mambo yanakuwa sio hivyo tena kama alivyotegemea. Lakini mtazamo wa watu wa Nazareti unakuwa wa kushangaza kidogo, pamoja na kukubali kwamba maneno yote aliyoyatangaza Yesu katika sinagogi yalikuwa yamejaa neema na ndio waliokuwa wakiyasubiri kwa muda mrefu ili yaweze kutimia. Lakini kwa sababu zao wenyewe au kwa upofu wao wanashindwa kuyapokea hayo yote. Na hii sio kwa sababu hayana ukweli, hapana, ila tu ni kikwazo ambacho kinaletwa na aina ya mtu anayekuja kuyatangaza. Pia waliamini wao kama taifa teule la Mungu watapewa nafasi ya heshima na ya juu zaidi kuliko wengine, yaani watu wa mataifa. Kwa Yesu inakuwa tofauti na mtazamo wao. Yesu anapoona mtazamo wao, anajaribu kuwakumbusha juu ya maandiko na kuendelea kujifunua kwao kuwa yeye ni nani. Anawaonyesha kuwa yeye sio tu mtoto wa Yosefu, bali yeye ni mwana wa Mungu na ni nabii wa kweli wa Mungu. Ndiyo maana anasema hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Pia anatoa mifano ya manabii wawili wa kale ambao ni Eliya na Elisha, ambao walikuwa manabii wa kweli wa Mungu, ambao waliweza kufanya mambo makubwa hata nje ya taifa teule la Israeli. Eliya alimnusuru mjane wa Sarepta na pia alimponya mwanaye. Mjane huyu alikuwa ni mtu wa mataifa wa mji wa Sidoni. Elisha yeye alimponya kamanda Naamani katika ugonjwa wake wa ukoma, ambaye alikuwa ni mtu wa mataifa pia. Tunajifunza nini taifa la Mungu katika sehemu hii ya maandiko matakatifu? Ni mambo mengi tunajifunza. Ningependa tuyatafakari machache ili yaweze kuendelea kuwa dira na mwongozo katika kipindi hiki cha Kwaresma. Jambo la kwanza ni hili: tukumbuke kwamba Mungu mwenyewe alishasema njia zake sio njia zetu, mawazo yake sio mawazo yetu, akiwa na maana ya kwamba njia zake na mawazo yake hayaongozwi na matakwa ya mwanadamu. Hivyo kama Wanazareti wangetambua hilo, wasingeweza kuwa na shida na kuwa na wasiwasi na Yesu. Tunakumbushwa kwamba mara nyingi Mungu hutumia vyombo ambavyo kwa macho yetu ya kibinadamu huonekana dhaifu, havina sifa wala hadhi yoyote ya kufanya au kubeba vitu fulani vya thamani, lakini katika uso wa Mungu huonekana kuwa vya maana zaidi na vya thamani. Hivyo Mungu anavyoamua kuja kwetu, mara nyingi hutumia namna zake ambazo wakati mwingine binadamu asingeweza kutegemea hivyo. Na ndicho kilichotokea kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alionekana kutoka katika familia duni sana. Pia sehemu aliyokulia na kulelewa ilidharaulika sana. Ndio maana tunaambiwa katika maandiko matakatifu, wanauliza, je, kitu chema chaweza kutoka Nazareti? Hivyo taifa la Mungu, neno la Mungu linavyokuja kwetu, kitu cha kwanza ni kuangalia ujumbe unaoletwa na sio nani anauleta. Kikubwa kwanza ni kuupima ukweli wa ujumbe huo na sio uhalali au mamlaka ya mleta ujumbe. Na hii ina wakuta taifa teule la Mungu kwa sababu waliamini kuwa huyu Masiha atakuja kwa namna isiyoelezeka na pengine atatoka katika familia ambayo ni bora zaidi kwa mtazamo wao, lakini inakuwa ni kinyume. Je, sisi kama wana wa Mungu kwa ubatizo wetu tujitafakari, ni mara ngapi tumeupokea ujumbe wa Mungu kwa vigezo kwamba ni nani kauleta? Tukiwa tunatumia vigezo hivyo, mara zote tutapishana na Mungu anayekuja kwetu kwa namna zisizoelezeka. Hivyo ndugu, tutakuwa salama kama tutalipokea neno la Mungu, sio tu kwa kutumia vigezo vyetu vya kibinadamu. Na jambo la pili ambalo Yesu anatutia moyo ni kwamba katika utume tuliokabidhiwa na Mungu baada ya ubatizo wetu, mara nyingi tutapata upinzani na changamoto nyingi, hasa kwa wale ambao tuliamini watatuunga mkono na kututia moyo, kama vile wazazi wetu, ndugu zetu, rafiki zetu, wanajumuiya wenzetu, hata wanaparokia wenzetu. Lakini katika uhalisia huwa inakuwa ni tofauti na pia ni vigumu kuyaona hayo. Hao hao tunaowategemea au hao hao tuliowategemea wanageuka kuwa mwiba katika kutekeleza majukumu tuliyokabidhiwa. Majukumu hayo yanaweza akawa majukumu ya kijamii au majukumu ya kikanisa. Kila ukijaribu kupendekeza hiki, wanaokupinga ni watu wa karibu kabisa. Wengine wanatumia hata hali zetu za maisha au kielimu. Kwa kutumia vigezo hivyo, wengine tutasema atatuambia nini darasa la saba huyu, hana la kutuambia. Wengine watatuambia una nini wewe, huna cha kuchangia, Kapuku maskini wa mwisho. Hivyo hatuangalii anachochangia mtu kama mawazo, bali tunaangalia hali yake. Na mara nyingi watu ambao wana uwezo mkubwa pengine hata wa kifedha au kielimu, wakati mwingine wanapoongea au kutoa mchango juu ya kitu fulani, hata kama ni kitu kidogo au pengine wameongea kitu ambacho hakieleweki, huwa tunawapa heshima kubwa sana. Hivyo inavyotokea tunapigwa vita au tunapingwa kwa sababu tu ya hali zetu au kwa sababu ya namna jinsi tulivyo au kwa vile tunawaambia watu ukweli, isiwe sababu ya sisi kukata tamaa na kurudi nyuma. Yesu hakukatishwa tamaa, bali alisonga mbele. Tunaambiwa alipita katikati yao. Nasi tupite katikati yao na tusonge mbele na kuvuka mipaka kwenda hata kule ambako hawakutarajia kuwa tungeweza kwenda, kama vile kuwasogelea wadhambi au kwenda kuungana na wadhambi, kuwatangazia habari njema, pia kuwasogelea au kwenda kwa wale ambao wametengwa na jamii na kwa sababu mbalimbali kama vile wagonjwa au wafungwa waliopo magerezani kwa sababu za uhalifu. Hivyo ndugu zangu, ili tuweze kufanikiwa hayo yote kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi. Tumuombe Mwenyezi Mungu neema yake ya kimungu ili iweze kutusaidia tuweze kuupokea ujumbe wa Mungu kwa watu ambao pengine tusingetarajia Mungu angekuja kupitia wao. Hivyo kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeweza kumpokea Mwenyezi Mungu katika maandiko matakatifu, hata katika mafundisho yake kwa watu ambao wanatufundisha. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Erasmo Mligo wa shirika la misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.